Mambo ya economy iko, hatujakubaliana mambo ya curfew. Na mimi ningefikiri itakuwa haitafanyika hiyo mambo ya curfew. Tuendelee, bora tujikinge na tu observe zile protocols za Ministry of Health. Hiyo ndio muhimu, kwa sababu uchumi pia ni muhimu, muhimu sana.
Maybe mwenyekiti, pia kwa sasa hatutaunga kama Council of Governors nchi ifungwe tena, kwa sababu najua mahoteli yetu vile sasa tuko katika msimu wa Krismasi, kama upande ile ya Masai Mara Game Reserve na upande ya Mombasa.
Endelea.
Kwa sasa hivi tunajua ya kwamba kuna ile inaitwa domestic tourism. Watu wengi sasa wanaenda na familia huko, na kutokana na watu wengi kutembelea msimu ya Masai Mara na upande ile ya Mombasa, tunajua kwamba watu wengi wanapata kazi na biashara nyingi sasa umepatikana, na kutokana na hiyo makazi nyingi inapatikana. Kwa hivyo hatuwezi kuunga uchumi ufungwe tena. Kwa sasa Wakenya wengi wamejua ya kwamba hii ugonjwa wa COVID-19 upo, tunajua ya kwamba Omicron ipo na watu wanafuata maagizo ya Wizara ya Afya, na tunaendelea kuambia Wakenya waendelee kufuata maagizo ya Wizara ya Afya, watu waendelee kufuata hiyo maagizo. Kwa hivyo hatuwezi kuunga kufungwa kwa uchumi wa nchi.
Very good.